Tu kama majina yetu yaandikwa. Majina yetu Baba, majina yetu kama majina yetu yaandikwa. Na waimbaji tulize Mungu kama majina yenu yaandikwa. Nani waombaji tulize Mungu kama majina yenu yaandikwa. Majina yenu, majina yenu kama majina yenu yaandikwa. Majina yenu, majina yenu kama majina yenu yaandikwa. Nasi watumishi tulize Baba kama majina yetu yaandikwa. Na nyinyi walimu tulize Mungu kama majina yenu yaandikwa. Majina yenu, majina yenu kama majina yenu yaandikwa. Majina yenu Baba, majina yenu kama majina yenu yaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Nina moyo wa shukurani kuitika mwito ambao nimepata kibali kutoka ngazi husika kunipa fursa kuweza kusimama kulitoa neno la Mungu. Na mbele tunaendelea, maana mida yetu imeenda. Nitazungumza kwanza maneno mawili na baadaye tunaingia katika ujumbe wetu. Jambo la kwanza, nilipokuwa nikimuomba Mungu, nisikia sauti inaniambia hivi: kwa nini hatuhubiri watu juu ya unyakuo wa kanisa? Kwa nini watumishi siku hizi hawako wanahubiri watu juu ya kunyakuliwa kwa kanisa? Hilo moja ikawa limepita kwa walimu, kwa watumishi. Mungu anadai tufundishe watu habari za kuja kwa Yesu. Haleluya. Neno la pili, ile siku mtumishi Gustave alihubiri, nilikuwa nimelala mndoto, niliona hapa wanaweka taji, nikaona kila mtu anagombania ile taji, nikaona tunagombania, tunagombania, sikuona mwenye alichukua, lakini niliona tu tunagombania. Baadaye nikaona mama moja akanisogelea akaniambia, unaona huyu mtumishi? Nikasema ndio namuona. Asema huyu mtumishi yuko anafanya mizaa sana na Wakristo wake, na hii mizaa hii inamfanya mpaka anaanza na kuwatongoza. Sasa huyu mtu eski na yeye anagombana taji ataipata? Kama uko mmoja wetu, unaweza kuwa kiongozi wa kwaya, unaweza kuwa kiongozi wa maombi, unaweza kuwa mtumishi katika ngazi zingine ambazo tuweze kuchonga mkono. Kama uko mmoja wa wale mtaji, usitegemee. Bwana tuhurumie sana. Tunafungua Biblia tusome ujumbe wetu. Tunafungua kitabu cha Zakaria katika manabii wadogo. Zakaria, Papa Safari, kamate mikrofoni saidie ndugu yangu. Zakaria tunasoma sura yake ya 3 na mstari mdogo wa kwanza, uisome yote lakini usome sawa vile pedagogi, yaani uende point par point, nukta par nukta, virgule par virgule. Karibu sana na wengine tufuate. Ni nabii mdogo Katika manabii anakuwa karibu na mwisho mwisho, yeye ndo anafunga Malaki. Kumtoka huko unaingia kwa Malaki, unaingia kwa Mathayo. Karibu soma baba.
Kisha akanionyesha Yoshua
Ndiyo.
kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana akamwambia Shetani,
Ndiyo.
Bwana na akukemee ewe Shetani.
Ndiyo.
Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee.
Ndiyo.
Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Ndiyo.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake.
Ndiyo.
Nishike mkono Yesu, ukiniachilia nitaanguka. Bwana koma Yesu, nalola koma Yesu, nalola koma Masia, oh nalola tokokoma Yesu, nalola tokokoma Yesu, nalola tokokoma Yesu, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Natamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Natamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Yerusalemu ya Baba inameremeta. Yerusalemu ya Baba inameremeta. Yerusalemu ya Baba Ina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu we.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Wangele Magaro jina langu. Nimeokoka na nampenda Yesu. Kijana mdogo tu miongoni ya wale wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sana si ni Wadaudi. Baadhi ya vitu vigeni. Bwana Yesu asifiwe. Twende tufungue maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Tutasoma sura yake ile ya 26 na aya yake ya 21, tutaruka 24. Samueli wa kwanza 26, soma
Samueli wa kwanza 26
21,
au 21, sorry.
26 mstari wa 21,
26 mstari wa 21
ya unaruka 24.
nasema hivi: Ndipo Sauli akasema nimekosa. Ndipo Sauli akasema nimekosa, rudi Daudi mwanangu, maana sitakudhuru tena, kwa kuwa maisha yangu yalikuwa na thamani machoni pako leo. Angalia, nimetenda upumbavu, nimekosa sana. 24. Naruka inasema hivi tena, angalia kama vile maisha yako yalivyokuwa na thamani machoni pangu, kadhalika na maisha yangu na yawe na thamani machoni pa Bwana, akaniokoe katika shida zote. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena. Hii ilikuwa ni hadithi fupi ya Mfalme Daudi pamoja na Mfalme Sauli. Kipindi hiki Daudi alikuwa bado hajatawala kuwa mfalme, ambaye alikuwa mfalme wa Israeli nyakati hizi alikuwa ni Sauli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tutazungumzia kasomo kadogo ambako kanasema samani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Samani. Kuna mtu anaweza akajiuliza samani maana yake ni nini? Amen. Sijui kama kuna ambaye anajua maana halisi ya samani. Lakini samani ni uzito, aidha tuseme ni heshima fulani mtu anayokwenda kuonekana nayo kulingana na nafasi aidha na sehemu ambayo yule mtu yuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema samani inaweza ikawa ni heshima ambayo mtu hupewa kulingana na nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema mfano rais wa Marekani afike hapa, na waza sote tutasimama. Ni namna gani yule mtu nani ni wa thamani kwetu? Ndio maana sisi tutafanya nini? Tutasimama. Sasa historia hapa ilikuwa ikimuhusu Daudi. Wakati Mungu alimkirimia uwezo wa kuwa mfalme, Sauli alikuwa akitawala kwenye nini? Kwenye ile nchi ya nani? Ya Israeli. Lakini Sauli alikosa, ndipo Mungu akamtuma Samueli aende akafanye nini? Akamkirimie mafuta Daudi ili yeye aende amiliki pahali pa nani? Pa Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati wa utawala wa Sauli, Daudi pia aliinuliwa na Mungu. Wakati Daudi alipoinuliwa na Mungu, Sauli aliona wivu kwa sababu alikuwa bado yuko wapi? Yuko madarakani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana lisifiwe. Hivi ni vita ambavyo hata baadhi ya watumishi pia wanavipata wakiwa kanisani. Unachukua Mungu anakuinua mbele ya mchungaji wako, aidha mbele ya mtumishi mwingine. Kulikoni ya yule mtumishi kukuhimiza kulingana na ile safari ulionayo, yeye tena anaanza kupiga vita. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ndio hiki ambacho kilitokea kwa Daudi naye pia. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipoinuliwa na Mungu, alihitaji Sauli ili amtie moyo na kusema mimi ya kwangu naenda kumaliza kesho. Kwa hiyo njoo hapa nikuandaa ili na wewe naye kesho uje usimame mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Sauli yeye alianza kupiga vita. Kwenye hii sura ni wakati ambapo Daudi alikwenda kujificha sehemu kwenye pango. Sauli naye akaingia kwenye hilo pango. Basi usingizi ukamkamata sana Sauli, hakujua kwamba mle ndani amelala nani na Daudi. Kuna mtumishi wa Daudi alimwambia, naamini ndio ile siku ambayo Mungu anataka kuiweka roho ya adui yako mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Daudi alimwambia mtumishi wake, akamwambia hapana, nitawezaje kumzuru Masihi wa Bwana? Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii inakuwa ni ngumu sana kwa sisi watumishi wadogo. Unajikuta mtu umeinuliwa leo, kulikoni sasa ya kumshukuru aidha ya kumchukulia kwa makini yule ambaye alitangulia, unamuona ni aisha kuwa wa kawaida. Wengi wanakuwa wanachamba wale watumishi wenzao. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini Daudi alisema kwamba nitawezaje kumzuru Masihi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Mafuta hayaishi wapendwa. Sio kwamba tujue hali nini aishapitwa na wakati ndio kamuona kwetu kamdharau, hapana. Mtumishi bado unaendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye aya hii Daudi akamwambia Sauli, angalia jinsi maisha yako yalivyokuwa na thamani kwangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yalivyokuwa na valeur. Lugha nyingine ya Wafaransa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha yana nini? Yana thamani kwa macho ya wengine. Kuna mtu anaweza akamdharau mtu kulingana na jinsi alivyo, akaona yule mtu hana thamani, hana heshima, si chochote kwake, lakini mbele ya Mungu ni tofauti na hivyo. Ndipo maana Daudi akamwambia, ya kwako leo yalikuwa na thamani kwangu, ningelikuwa na uwezo ningekuua leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tunazungumzia juu ya thamani. Hii thamani ni ya kwangu mimi na ya kwako pia. Unaweza ukawa uko hapa hauna chochote, hauna lolote, lakini mbele ya Mungu wewe ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakuwa unajidharau mwenyewe kwamba mimi si kitu, sijui kuongea, sijui kuimba, lakini Mungu kupitia hiyo hiyo sauti yako ambayo unajitia kwamba mimi sijui kuimba ni ya thamani kwako, kwa sababu akiifanya yeye jinsi anavyotaka utaimba na wengine watashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Palikuwa dhehebu moja huko makwetu, lilikuwa na mchungaji, lakini kulikuwa mzee mmoja ambaye alikuwa hahesabiki, sio kitu kabisa. Kazi yake ilikuwa akikaa nyuma. Siku moja Roho Mungu akaja akajifunua kwa watumishi kwamba ni muda sasa mimi kumhamisha mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaanza kusema, mtumishi yupi? Mchungaji wa kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji mwangalizi akasema nataka enda kabisa. Akaanza kuwaka, akaanza kutengeneza. Lakini baada ya siku aliyekufa hakuwa mchungaji, alikuwa ni yule mzee. Sasa wakasema hii matabiri yalikuwa ya uongo au yalikuwa ya kweli? Hawakuelewa. Mwaka ukapita, mwaka ukapita. Mwaka mwingine ndo akaja akasema tena eti nimeshambeba mtumishi wangu. Alikuwa yupi? Yule aliyekuwa akikaa kule nyuma. Ndio tena watu wakaja kusema. Kwa hiyo yule mtu aliyekuwa kule nyuma alikuwa na thamani mbele ya macho ya Mungu. Alikuwa ndiye kuhani ambaye alikuwa akibeba maombi ya kanisa kuyafikisha watu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Thamani yako na ya kwangu. Wengi tumepoteza thamani zetu kwa sababu hatujui ni nani ambaye tunatakiwa tuishi naye ili thamani zetu zipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka leo hivi ukichukua pesa ya Tanzania na ya hapa Marekani ukilinganisha, utakuta ni vitu viwili ambavyo viko tofauti, si ndio? Eske dola 100 ya hapa ndio 10,000 ya kule? Kwa nini? Thamani. Na sisi pia Wakristo ndio hivyo hivyo tulivyo, tuna thamani. Lakini kuna baadhi wana thamani ya juu na wengine wana chini. Hivi unajua ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tuende tusome Luka sura yake ya 19 aya yake ya 35 hadi 38. Nasoma kwa haraka haraka katika jina la Kristo. Luka 19:35 hadi 38. Neno la Bwana linasema hivi: wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwana punda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa sitazungumzia Yesu, bali nitamzungumzia yule punda ambaye alipandwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kwa haraka haraka hivi, ni nani ambaye angevua nguo yake amtandikie yule punda ili apite kwa juu? Hakuna. Kwa sababu gani wasingemtandikia zile? Kwa sababu gani sasa waliweza kumtandikia zile nguo yule punda apite? Kuna mtu anaweza kuniambia ni kwa nini walimtandikia punda zile nguo ili apite? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbarikiwe sana. Kwa hiyo thamani ya punda ilionekana wakati alipombeba nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi wa Kristo thamani yetu ipo tunapombeba nani? Tunapombeba Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wengi inashuka tunaposema Kristo bakia kwanza hapa, ngoja nini. Na unapoenda mbele kila mtu anakuona huko takataka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Kwa thamani ya Mkristo ipo anapobeba Kristo kila sehemu anapokwenda. Punda aliishi miaka yote kwenye ile kijiji. Hakuna hata mtu mmoja ambaye aliwahi kumtakia nini nguo, hapana. Hakuna. Wala hakuna mtu yeyote aliyewahi kushangilia akasema ndiye ajaye huyu. Lakini siku tu alipobeba Yesu Kristo, kila mtu alisema pita hapa, ndiye mfalme ajaye. Kwa sababu gani? Juu ya yule punda nani alikuwa mfalme wa dunia? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalie mavazi, nilikwambia niko Daudi. Si unajua Daudi eh? Kuna wakati mmoja hivi alienda kupigana, akajikuta amevaa nguo za waaskari hajazaliwa. Mimi niko naona kitu ninyonga hapa hivi. Kwa muelewe tu watu. Yaani miguu sasa niko na mabolu. Iko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo heshima ya yule punda iliongezeka. Watu wakatandaza nguo, watu wakakata mitende, wakamwekea punda ili apite, kwa sababu juu ya punda alikuwa nani? Alikuwepo mfalme. Nawe Mkristo, unapomchukua Kristo na kumweka ndani yako, watu wanakuheshimu, watu wanakuona wa thamani. Lakini siku unapomjua na kusema kwamba Ukristo nao tutaufua kwanza tuende tupigane, ile siku vile wanaanza kukuona waovu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuna lugha zingine hazibariki. Unasikia tu mtu tu anasema kama ndio Kristo, mimi leo nitaufua kwanza, kisha kwa goti tena. Nitaufua kwanza, nende nichambane naye, hata nende nipigane naye, kisha tena nirudie nyumbani. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa Maana siku unapofanya hilo tendo, ambaye ataanza kukutangaza ni yule aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajiuliza atanitangaza. Usishangae nilifanya hapa, simu ikaanza toka Afrika. Nimeota ulichambana leo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Uliye naye ni wa ajabu, maana huwezi kumficha lolote. Uko hapa hivi ya kwako inaonekana Afrika. Mwenyewe kwa Afrika ya kwako inaonekana hapa hivi. Kwa hiyo mbebe popote pale uendapo, ili thamani yako iwe ya juu, thamani yako iendelee kuongezeka, thamani yako ifike hatua watu wengine waseme hatumwezaji tena yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna wakati mmoja hivi nilipokuwa nimefungwa hapa Marekani, niko prison, sioni mwanga wala nini, nipo mule tu, sielewi nini kinaendelea kwa nje, maana hakuna hata sehemu hata kusema eti nitatoka nje mara moja niende nichungulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nilianza jiuliza hivi nimefungiwa nini? Sijui. Sasa si banitoe basi hata nipigie hata simu nyumbani wajue kwenye niko. Na wa nyumbani nao hawajui kwenye niko. Sasa hii ni kufungwa ya aina gani? Nyumbani hawajui mtu amefungwa. Mimi mwenyewe niko hapa, mimi naye sijui nyumbani wanajua kama mimi naye nafungwa. Ni kifungo, ni mateso. Lakini wakati nilipokuwa mimi naomba, nikamwambia Mungu, leo nataka nijue kama mimi ni wa thamani kwako. Juu haiwezekani nimekamatwa barabara sijajua kosa. Nilika mtu anisaidie ndio mwenyewe amekuja niingiza ndani. Sasa nataka leo nijue kwanza kama mimi ni wa thamani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Niko muhimu mawazo ya mingi, nikajikuta nimelewa na usingizi. Kale ka usingizi ilikuwa kama si usingizi hivi. Nikaanza ona niko naunganisha baadhi ya hema. Naziunga, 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 zilikuwa kama nyingi nyingi hivi. Nilipata hema kikubwa hivi. Nikaanza kusuka. Nikaanza hivi. Tena nguvu. Hapo tulikuwa wawili. Mpaka ule bwana hakuna sema anza lia sasa mtoto tena. Nitakufukuza huko. Nikasema mnitoe tu mimi sioni hata maana ya kubakia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yale maono sikuyaelewa, nikaanza mlaumu Mungu. Sasa mimi naomba njia ya kutoka huko. Bwana nielewe, mimi naunganisha mahema. Utanisaidia nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haikupita siku mbili mimi nikatoka tena, walikuja kuniona mazingira ambayo hata haieleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu angalisho mtu ambaye umekamatwa nyumbani hawajui, alafu hauna ruhusa ya kupiga simu kunyumba. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kesi eti mimi nilikuwa nimetumia dawa ya kulevya. Nasema hizi kesi zingine hizi kuna watu wengine zinawafaa mtu kama mie tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu yeye anaona sirini. Hilo jambo la hema lilienda kamilika wakati mimi nilipotoka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli nikagundua yeye ni wa zamani machoni pa nani? Pa Mungu. Juu mimi kutoka tukaenda anzisha kanisa, na ile kanisa ikakokota makanisa mengine ambayo yalikuwa karibia makanisa 5 aidha 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka sasa hivi huo umoja unadumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hauwezi ukafanya jambo hapa Mungu aliye mbinguni akose kukuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Beba Kristo popote uendapo, maana yeye ndiye njia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Beba Kristo kila uendapo, maana yeye ndiye anajua kesho yako. Beba Kristo popote ukaapo, maana yeye ndiye anajua nini wewe unatakiwa ukifanye na nini hutakiwi kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tuache hila za dunia ziendelee kuongezeka, lakini wewe simama na Kristo wako, maana yule Kristo ndiye atakayekupitisha kwenye zile hila za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ukisikia historia zao atakwambia siuzani kama kuna siku mimi ningeweza kusimama mibarani kuhubiri neno la Mungu.
na watu wakanipokea na watu wakanisikiliza. Lakini kwa sababu tayari ana Kristo ndani yake, kila mtu ni kimya. Kisikia Bwana Yesu asifiwe, wote wanaitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu anawasama ndani yake, watu hawaangalie, wanaangalia nani? Kile kinachotoka mdomoni. Yule aliye ndani yake ndio kila mtu anafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalisho, usikie sema eti msifuate matendo, mfuate yale mnayosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sisi ni nuru. Biblia inasema sisi ni nini? Ni nuru. Na kama wewe ni nuru, wengi watafuata kulingana na nini? Kile unachokitenda, sio kile unachokisema. Sasa ukiwa unasema twende na unarudia, wengine wao pia watarudia hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia, watu wanakaa kimya wakikusikiliza, sio kwa sababu wewe una uwezo, sio kwa sababu wewe una nguvu, aidha kwa sababu wewe una miaka zaidi yao. Hapana, ni kwa sababu ya yule uliye ndani, aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wengi tumepoteza na kuharibu kwa sababu hatumtaki tena Yesu, tunataka sisi wenyewe tujibebe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki tena Yesu, tunataka sisi wenyewe tujibebe. Sasa ukijibeba wewe utafikia wapi? Ukibeba wewe utaishia wapi? Maana hujui unapokwenda na hujui unapotoka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie. Kubali Yesu akuongoze. Kubali Yesu akutawale, maana yeye ndiye anayejua nini ambacho unatakiwa wewe kufanya. Yeye ndiye anayejua wapi wewe unatakiwa kuwa na wapi wewe unatakiwa kufikia na wapi unatakiwa kukifanya. Nilikuwa sina matumaini na mpango wa kufika hapa, lakini kwa sababu nilimwacha yeye aniongoze, leo niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa kule niliko nisingepokeaga wageni. Sijui kama ile familia ilifika hapa, sijui. Lakini kwa sababu nilimwacha yeye afanye nini? Aniongoze. Hao ndio hao ambao wako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami kwako mimi nakuja kukushauri na kukutia moyo mpendwa, kwamba wewe ni wa thamani mbele za nani? Mbele za Mungu. Na kama wewe ni wa thamani mbele za Mungu, mwache sasa yeye Mungu afanye nini? Akuongoze. Daudi akaimba, na alifurahia waliponiambia twende wapi? Nyumbani mwa Bwana. Kwa nini asema alifurahia kuambiwa kwenda nyumbani mwa Bwana? Kwa sababu alijua akiingia nyumbani mwa Bwana, thamani yake itafanya nini? Itaongezeka. Thamani yake itapanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nikwambie kitu. Daudi hakuua dubu na simba wala hakumuua Goliathi mpaka alipopakawa nini? Alipopakwa yale mafuta. Roho Mtakatifu aiza Mungu alipomuingilia, ndipo sasa akafanya nini? Akaenda uwa dubu, akaenda uwa simba. Kwa nini hakuua dubu mwanzoni? Alikuwa hajakuwa na nguvu, alikuwa hajakuwa na mwenye uwezo. Lakini mwenye uwezo alipoingia ndani, ndipo akafanya nini? Akaenda fanya yale yote mengine. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nao unapomruhusu Yesu Kristo aingie ndani mwako, anakuwa na uwezo wa kupitisha sehemu ambayo wewe hufanyi nini? Hauwezi kupita. Anakupatia nguvu na ujasiri wa kuongea kwa yale ambayo huwezi kuyaongea ukayaongea. Tulikuja sote hatujui Kiingereza, lakini katika ujasiri tu unajikuta unatamka neno ambalo hata wewe mwenyewe hujui maana, alafu yule mwingine naye anaelewa. Unamaanisha hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye analeta ujasiri wapendwa. Usiwaze kwamba eti ulivyo pale na wingi wako wa maneno utasema kwamba utaweza. Hapana, ni Mungu tu ndiye anaweza. Makazini huku tuko na shida mingi. Unajikuta hakuna niambia nini? Hakuna nielezea nini? Lakini unajituliza wewe unasema Mungu, wewe ndio utanitetelea. Nieleweshe kwanza hata maanisha nini? Unaanza changa Kibembe, Kiswahili, Kiingereza. Unakuta tu kwanza mnaelewana wawili pale hivi, mambo yanaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wewe, ni Mungu. Na ule ambaye yuko ndani yake ndio Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kusisitiza hapa na kukiongezea ni kwamba tumbebe Yesu Kristo popote tuendapo, maana yeye ndiye njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji wetu wiki iliyopita hapa akatufundisha mengi kuhusiana na utumishi. Sasa Hauwezi ukawa mtumishi ambaye unashikiliwa na Mungu kama Kristo hayuko ndani yako. Hauwezi kuonekana kuwa wewe una uwezo wa kufanya chochote kama Kristo hajasimama vizuri ndani yako. Na atakayesababisha Kristo asimame vizuri ndani yako ni wewe mwenyewe na jinsi utakavyojipanga naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unajiita mtumishi, hauna hata sheria ya wewe na Kristo. Mtaendana kweli? Hauna hata sheria ya wewe na Kristo. Sasa mtaishi namna gani? Maana kuna watu wana sheria, na ndio Kristo alisema kwenye kitabu kile cha nabii Yeremia, alisema nitakuja kufanya agano jipya. Sasa ile agano jipya ulifanya wewe na yeye, sio tena ile ya Waisraeli ya kusema usikule nguruwe. Ni ya wewe na nani? Na Kristo wako. Sasa unaishi maisha huna hata sheria. Unajiuliza nina nikifanya nini ndio kitaonekana kibaya? Haujuaje. Bwana Yesu atuhurumie sana. Unatakiwa kuwa na sheria wewe na Mungu, hapana amri, sheria. Sasa ile sheria uko nayo kweli aidha hauna? Utakuwa uko nayo lakini unaivunja kila leo, ndio maana kila siku anakupiga vita. Bwana Yesu atuhurumie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 31 kwa 31 anasema kwamba nitakuja kufanya agano jipya na nyumba ya Yuda, sio kama lile ambalo wazazi wao walio kulivunja mwanzoni, ambao nilikuwa Mungu wao wakanikataa. La kwangu sasa nitalifanya ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumewekewa sheria ndani ya mioyo yetu, lakini wengi hatuzijui na hatuzifahamu. So kila tukikosea tunapigwa vita, kila tukikosea tunapigwa fimbo. Juu ya nini? Tunaishi na Kristo bila sheria. Tumebeba ambaye hatujui anataka nini tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbebe Kristo popote uendapo. Na unapobeba, jaribu kusikiliza anataka ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuelewa anataka usimame wapi. Jaribu kusikiliza anataka uanze na mguu upi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema angalia, nimekuwekea leo laana na baraka. Kwa hiyo kuna mguu wako ukitanguliza lazima upate baraka. Kuna mguu wako ukitanguliza lazima uandamane na laana. So jaribu kujifunza kuishi na huyo mtu ambaye yuko ndani yako, maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Kutoka akasema ukikosea hata kusamehe. Si ndio vile? Kwenye Kutoka 23 aya ya 23 pia anasema angalia, nimemwagiza malaika wangu mbele yako akutangulie, akufikishe ile sehemu husika. Lakini jihadhari, jitunzeni mbele yake, maana ukikosea hata kusamehe, ni lazima akufanye nini? Akuadhibu. Wengi tumerudi nyuma kwa sababu ya kuadhibiwa. Wengi tunaangamia kwa sababu tunaadhibiwa na ule ambaye ameagizwa mbele yetu. Hatujui namna gani ya kuishi naye. Hatujui namna gani ya hatujui ni kipi anataka sisi tukifanye kwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaishi naye kwa mazoea. Tunaishi naye kwa ukariri. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wengi tunaishi kwa mazoea na kukariri. Ndipo maana utasikia fulani alitabiri leo kwa lugha hii, wewe unataka uirudilie leo kwa lugha ile ile vile. Mbaya zaidi, haiko roho, ni wewe tu unajifanya. Unaishi naye kwa mazoea. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuliko ya kuendelea mbele, anaendelea kukurudisha nyuma. Kuna watu wanaitwa sasa hivi ni wahubiri wa kimataifa, lakini wewe ukigaliki pale pale tu. Hautoki kwa sababu unaishi naye nini? Kimazoea. Unaishi naye kwa nini? Kwa kukariri. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kukariri ni fupi. Unasoma sehemu na iweke ile akilini, hautajua tena maisha nini. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mazoea ndio kisi wanafanya fanyaga hivi. Yo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Eti ndio kisi wanafanya fanyaga. Kwa Yesu kwa kisi wanafanya fanyaga. Anafanyaga kila kitu kwa wakati wake na kwa muda wake. Sasa wewe ukibakia kwa mazoea, yeye ndiye atakuchukulia kwa yale mazoea vile.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukibakia kwa kukariri, yeye naye ataishi na wewe kukariri hivyo hivyo. Kulikoni ya kuendelea, unaendelea kurudia nyuma. Wenzio wanaendelea kupanda, ndio tunasema samani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya watumishi ukiwaona utasema yule ni Mungu. Juu ya nini? Kila unapokuja anaenda anapanda hatua. Sio hatua ya cheo. Juu kanisa siku hizi wameweka za cheo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia yangu inasema tuzitafute karama zile zilizo kuu. Hiyo ndio mimi nazungumzia. Sio cheo ya mkanisa. Hapana eti tu alikuwa pastor leo, kesho anakuwa revera. Na revera maana yake sio kurevere tu. Bwana Yesu atuhurumie. Sio kupanda cheo ya hiyo, mimi nasema ile karama zile zilizo kuu. Leo alikuwa na karama ya unabii, kesho akawa na ya neno la maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu ya nini? Thamani yake inaendelea kuongezeka. Unamletea ndoto, anakuwa na ufahamu kukutafsiria na unasema kweli ndio maana yake. Lakini wengine ndoto hajui tafsiri, alotaka hata anabakia tu ni hivyo hivyo tu. Mungu anasema. Sasa anasema nini? Yeye mwenyewe hata Mungu anasema nini? Bwana Yesu atuhurumie sana. Bali beba Kristo popote uendapo. Na ukishambeba popote uendapo, jaribu kumpatia nafasi ya kuongoza. Jaribu kumwacha yeye mwenyewe afanye nini? Aongoze maisha yako, aongoze huduma yako. Sio eti mazoea ya dogisi wanafanya, dogisi wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Korinto 6:20 anasema alitununua kwa damu ya nini? Ya thamani. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ni ya thamani ambayo ilimwagika kwa sababu yetu tupate kuongezeka thamani, tupate kutoka kwenye kawaida ili tuingie kwenye hali nyingine ambayo ya kila atakapotuona aseme kweli wale ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wakristo walishuhudiwa wakasema wale ni Wakristo, lakini sisi wa leo tunaposimama kulikoni ya kushuhudiwa Wakristo, kila mtu asikia anaanza tena kujiuliza, ndio Wakristo wale vile. Bwana Yesu atuhurumie. Thamani hakuna, maana akiangalia ndio ulizia mwingine fulani ndio Wakristo. Bwana Yesu atuhurumie. Tumbebe Kristo ili thamani yetu ipande. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuchosha sana, twende kumalizia kwa kitabu chetu cha mwisho cha Wafilipi sura ile ya 3, tunasoma na aya yake ya 8. Filipi 3:8, neno la Bwana linasema hivi: naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambayo kwa ajili yake nimepata hasara na mambo yote nikahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Paulo anasema hakuna uzuri ambao alikuja kutambua zaidi ya yeye kufanya nini? Kukaa na Kristo. Tuwe kama Paulo, maana alijua kupitia nani? Kupitia Kristo kila mtu anakuwa akimsikiliza. Zamani walikuwa wakimkimbia. Sauli zamani alikuwa akikimbiliwa. Watu walikuwa wanasema ndio ule anakuja tufunge virago au wanaenda. Lakini baada ya kumjua Kristo anasema yale yote yalikuwa ni mawe. Sasa hivi kila mtu anatamani kusikia yanayotoka wapi, yanayotoka mdomoni mwangu. Huko watu ambao walikuwa na midomo michafu, lakini sasa hivi wamebadilishwa. Ukimsikiliza tu unasema endelea, sema lingine, ongoza na lingine. Kwa sababu gani? Uzuri wa Kristo umeshatawala nini? Maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna ambao walikuwa majambazi kama Paulo, lakini saa hizi hawapo tena. Wanasema mimi kufa kuishi ni Kristo, kufa ni nini? Ni faida yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila nitakuuliza ni faida tena? Ni faida. Najua nikifa zangu ni ngapi hivi, sina dhambi za mingi, nitaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio faida kufa. Juu kama dhambi zitakuwa za mbingu najifia, nenda mbinguni mzuri. Ni faida. Mmoja akasema kuko mfano wa nini? Wa kameleo kinyongo. Anatembea polepole, wengi tunamkimbia. Lakini unapochukua mtu kwa ule uoga wako ukamsukuma hivi, kule atakapoenda anasema umenifikisha kabisa. Unajua Ni hatua ngapi ningefanya ili nifike kule? Ndio tulivyo sisi wa Kristo. Unapokuwa kwenye ukamilifu, watamani Mungu akuhamishe kwa ule wakati, kwa sababu unapokwenda kule utaishi salama. Lakini zikishakuwa nyingi hivi, hey, hata wewe unaanza jiombea nisife yote. Bwana Yesu asifiwe. Jumda na mambo yaisha kuzingira hivyo, natamani uanze kutubu tena. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, Ukristo wetu unasema ni endapo tumembeba Kristo. Ukristo wetu ni mzuri endapo tumekubali Yesu Kristo afanye nini? Atuongoze. Tumekubali Yesu Kristo atufanye nini? Atutawale, atukirimie na atupatie baraka. Na mchana wa leo umekuwa mchana mwema ambao tumeongelea juu ya thamani yangu na yako, na tumeona namna gani thamani zetu zinavyoongezeka endapo tunapomweka Kristo atuongoze, tunapokubali Yesu Kristo atukirimie, aidha atutawale, ndipo thamani zetu zinafanya nini? Zinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niomba tusimame kwenda kuimba kona moya ya kitabu cha Tenzi za Rohoni, najua inakuwa ni sura ya 15 kama sikosei. Tumaini si nitaimba kwa sauti yangu, mtanipata humo.
Yes, kama.
Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu we. Kwake Yesu we. Kila mtu atamani kujiombea, amwambie Mungu aongeze thamani ya nyumba yake mbele ya Mungu. Maana wengi nyumba zetu zinaonekana hazina thamani, nyumba zetu zinaonekana ni za chini. Naomba kila mtu amwambie Mungu, leo nataka kuanza upya, nataka nyumba yangu ionekane kuwa na thamani mbele zako na mbele za watu wengine. Twende kwa maombi. Wanaotuambie na makalalo abecha amulo
Nasema asante kwa uweza wako
tulibani tuna tulibani.
Mungu ambao umeyatenda Bwana, acha upewe sifa na shukrani.